Tarehe 7 Mei 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli amewatunuku kamisheni maafisa wapya 586 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kundi la 58 la mwaka 2015 waliomaliza mafunzo katika Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, yani TMA, mkoani Arusha. Maafisa hao wapya wa jeshi walianza kozi yao tarehe 4 Mei mwaka 2015 na wamepewa cheo cha luteni usu. Kati ya maafisa wapya waliohitimu kozi yao, 80 ni madaktari na 6 ni marubani wa ndege waliopata mafunzo yao katika nchi tatu ambazo ni Tanzania, Uganda na Afrika Kusini. Mbali na rais na amiri jeshi mkuu, viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Wananchi Jenerali Davis Mwamnyange, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi cha Monduli TMA Meja Jenerali Paul Peter Masao, maafisa wa jeshi wa ngazi mbalimbali, maafisa wapya waliotunukiwa kamisheni pamoja na wananchi. Kabla kutunuku kamisheni kwa maafisa hao, Rais Dr. John Pombe Magufuli amekagua gwaride la maafisa hao wapya na pia amepokea heshima ya gwaride lililopita mbele yake kwa mwendo wa pole. Na kisha gwaride likapita kwa mwendo wa haraka. Baada ya gwaride hilo kupita na kutoa heshima, Amiri Jeshi Mkuu akatunuku rasmi kamisheni kwa maafisa hao wapya.
Mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 2A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29(5) cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 7 Mei 2016. Mungu awasaidie.
Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, naapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha kutolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia
Chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli TMA Meja Jenerali Paul Peter Masao akatoa maelezo mafupi kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli juu ya maafisa hao wapya.
Wanafunzi hawa wako 586. Wanafunzi 80 ni madaktari by profession. Wanafunzi 6 ni marubani wa ndege. Wanafunzi waliobakia ni wanafunzi waliomaliza form 6, lakini wote ni kwa masomo ya science. Hiyo ni taarifa fupi ambayo nitaka nitoe, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Vikundi mbalimbali vya burudani vilitumbuiza kwa kutoa ujumbe juu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano, nidhamu ya kazi na uzalendo kupitia muziki wa bendi na wa asili.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Sema lazima tuwajibike, sema kwa sote tuwajibike, sema lazima tuwajibike, leo lazima tuwajibike. Kuza uchumi wa.
Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara nyingine amelazimika kuzungumza na wananchi wa Arusha mjini waliokuwa wamezuia msafara wake uliokuwa ukitoka chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli kwenda ikulu ndogo ya Arusha na kuhakikishia kuwa serikali yake imeanza kuwashughulikia wafanyabiashara ambao wameficha sukari kwa makusudi na kusababisha upungufu wa bidhaa hiyo sokoni.
Nataka tu nimuone nipeleke hizi taarifa. Maana anasifika mno. Tumuone kwa sura, hata sio kwenye picha. Anasifika.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli ndugu zangu, nimeshindwa kuvumilia kwa sababu mmekusanyika watu wengi njiani. Sasa nisingeweza kupita tu bila kuwasalimu. Ndio maana nimeamua nisimame niwasalimu ndugu zangu. Lakini nianze kwa kuwashukuru tena ninyi watu wa Arusha, watu wazuri. Mnanipa moyo wa kuwafanizia kazi. Naendelea kusisitiza kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Ninafahamu shida za Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Wamenyanyasika kwa siku nyingi. Ni lazima niwafanyie kazi. Niliwaahidi na naendelea kuahidi. Uchaguzi sasa hivi umekwisha. Uwe Chadema, uwe CUF, uwe CCM, mimi ni wangu tu wewe. Watanzania wanachotaka ni maendeleo. Watanzania wanachotaka ni kuondolewa shida zao. Watanzania wanachotaka ni wapate ajira. Watanzania wanachotaka wapate elimu nzuri. Watanzania wanachotaka wapate madawa hospitalini. Watanzania wanachotaka kero zote ziondoke. Napenda niwaahidi ndugu zangu, niko pamoja na ninyi, sitawaangusha. Mnafahamu ndugu zangu, wakati nikiomba kura niliwaahidi Watanzania wote wakiwepo na ndugu zangu wa Arusha kwamba tunataka tuanze kutoa elimu bure, lakini huwezi ukaitoa elimu bure bila kuwa na mapato mazuri. Kwa hiyo tulipoingia madarakani tukaanza kusimamia swala la mapato. Ni kweli katika mapato ya nchi hii yalikuwa yanaliwa na wajanja wachache, na ndiyo maana nikasimama nikasema lazima tubane hii mianya ya watu wachache ambao wamekuwa wakifaidi matunda ya Watanzania wanyonge.
Tumefanya hivyo, tumechukua hatua hizo, makusanyo yakawa yamepanda. Kwenye mwezi wa pili wa kwanza mapato yalipanda mpaka yakafika trilioni 1.592. Baada ya kupata hayo mapato, tukaona sasa ni lazima tuanze kutoa elimu bure. Tukawa tunatenga bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kusomesha watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tumeanza hilo, linafanyika. Ninafahamu baada ya kutoa maamuzi hayo, wanafunzi wengi waliokuwa hawaendi shuleni wakaanza kwenda. Kwa hiyo tumepata idadi kubwa ya watoto ambao wanahitaji tuwe na madawati pamoja na madarasa. Hiyo ni changamoto, lakini tutaimaliza kwa sababu katika bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kushughulikia hili. Lakini pia tuliamua kwamba serikali hii lazima tuwe na viwanda. Viwanda vyetu pamekuwa na matatizo kwamba kila kitu tunaagiza kutoka nje, na ndiyo maana mnaona kwa sasa hivi kuna tatizo la sukari. Ilikuwa ni kawaida, nataka niwaeleze ndugu zangu, ilikuwa ni kawaida watu walikuwa wanatumia swala la sukari kama sehemu ya kupata biashara zao. Tukishakuwa na shida ya sukari kule nje, sukari ambayo haihitajiki huwa inatupwa baharini, ambayo ni mbovu. Hawa wanakwenda kuichukua, wanatuletea hapa, hawalipi ushuru, lakini pia sukari yenyewe haifai kwa matumizi ya binadamu. Magonjwa yamekuwa yakijitokeza ya kila aina, huwezi ukajua umekula sukari ya aina gani. Wao wanapoileta wanaiweka kwenye mabegi mengine mapya. Lakini tukasema hili lazima tulisimamie. Mimi mmenichagua kwa hiari yenu, siwezi nikawa rais ambaye ninakubali wananchi wangu wanalishwa vyakula ambavyo baadaye vitawaua. Tukasema sukari itakayokuja hapa, kwanza ni lazima tuimarishe viwanda vyetu. Tumeimarisha viwanda kwamba viwanda sasa lazima vijengwe. Wale wanaotaka kuleta sukari huku wajenge viwanda vya kutosha vya sukari. Wakijenga viwanda vingi vya sukari, miwa hata hapa Arusha haiwezi kashindwa kuota. Lakini tukishajenga kiwanda, vijana walioko hapa wengi ambao hawana ajira watapata ajira. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba vijana wetu watapata ajira, lakini pia serikali itapata revenue kutoka kwenye hiyo sukari. Hicho ndicho kilikuwa swala la kwanza. Tulipofanya hivyo, hawa wafanyabiashara wameanza kuinunua sukari yote kwenye maviwanda wakaificha. Na kuna mfanyabiashara mwingine hapa leo Arusha atashikwa leo hii hii leo, ambaye naye amenunua sukari akaiweka kwenye godown. Nimeshatoa maagizo wafanye kazi yao. Mwingine jana alikuwa na tani karibu 5,000 ameficha. Wao shida yao waonekane kwamba sukari haipo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, hili ni tatizo la muda tu. Serikali hii ya Magufuli haiwezi kushindwa kuleta. Tumeshaagiza sukari na ni lazima itashuka chini. Lakini wale wafanyabiashara, ninarudia, wale wafanyabiashara ambao wanafikiri wanaweza kucheza na serikali ya Magufuli wasilogwe kuficha sukari. Sukari itakuja na waitoe kwa wananchi. Na walikuwa wamelenga katika mbinu zao, kwa sababu tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu wakose sukari. Wale ni wanyama kweli kuliko hata shetani.
Nataka niwahakikishie ndugu zangu, serikali ninayoiongoza ambayo ninyi wenyewe maskini ndio mlinichagua mimi, nitaisimamia kwa ajili ya maskini. Nitaisimamia kwa ajili ya maskini. Na hawa watu wamefaidi mno jasho la Watanzania. Haitawezekana na haitawezekana. Walime miwa ya kutosha, na tunapolima alizeti tupate mafuta ya kutosha, watu wetu wapate ajira. Hatuwezi sisi hapa ikawa a dumping place kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu mliokusanyika hapa kunipokea, na washukuru kwa kunipokea, lakini nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Sitawaangusha. Changamoto zipo lakini zitakwisha. Na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya trilioni 29 na asilimia 40 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Miaka ya nyuma asilimia 26 ndio ilikuwa imeenda kwenye miradi ya maendeleo. Mwaka huu ni asilimia 40. Tunataka tuwe Tanzania mpya. Tunataka twende mbele kwa ajili ya maendeleo. Nchi hii ndugu zangu, ninawaambia ilikuwa imefikia mahali pabaya. Juzi juzi nimewaeleza pamekuwa na wafanyakazi hewa zaidi ya 10,295. Sasa wafanyakazi hewa 10,295, wakati kuna Watanzania wengi wanatafuta ajira. Mtu anakuwa ofisini anaweka wafanyakazi wake 40 ambao ni hewa, halafu mishahara ile anaipokea. Ndio maana hatua tunazozichukua za kuwatumbua, nitawatumbua mpaka mwisho wa dunia. Ninafanya kwa niaba yenu ndugu zangu, ninafanya kwa niaba yenu, ninafanya kwa niaba yenu. Ningekuwa sifanyi kwa niaba yenu, na mimi niingia madarakani ningeanza kushirikiana na hao, na wengine walifikiria nitashirikiana nao, wamekwama. Mimi nitawatumbua kila siku. Ili Tanzania iwe ya neema na iweze kwenda mbele. Haiwezekani nchi kama hii tajiri, Tanzanite ipo, dhahabu zipo, wanyama mpaka nyani wameanza kuuzwa. Wakimalizika nyani, si tutauzwa na sisi ndugu zangu? Ni lazima nisimamie hili, ni lazima nisimamie hili. Na ndiyo maana ninawaambia ndugu zangu, uchaguzi umekwisha. Ninyi wote mshikamane kwa pamoja, uwe Chadema sawa sawa, uwe Kafu sawa sawa, uwe Mkristu sawa sawa, uwe Muislamu sawa sawa, uwe Mjaluo sawa sawa, uwe Mmasai sawa sawa, uwe Muha sawa sawa. Tunachotaka ni Tanzania yetu iende mbele. Arusha oye! Arusha oye! Arusha oye! Ninaomba mniombee. Hii kazi ya kutumbua majipu ni ngumu. Kutumbua majipu ni ngumu. Kwa hiyo mniombee. Na mimi sitaogopa, nitafanya kazi kwa niaba yenu. Kwa sababu ninyi hamwezi mkawa marais mkafanya hii kazi. Mlinichagua mimi niwashughulikie hawa. Nitawashughulikia kwa nguvu zote nikiwa nimemtanguliza Mungu na ninyi mnitangulize. Arusha oye! Arusha oye! Hata mliosimama hapa, kwani kuna wakubwa wakubwa hapa? Ni ninyi watu wenye shida. Hawa wenye maviwanda makubwa makubwa, wenye wanaotuuzia sukari wako hapa, watasimama hapa? Wamezoea kutunyonya. Mwisho wa kunyonya nasema hapana kabisa. Kwa hiyo tushikamane, tuijenge Tanzania yetu kwa manufaa ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Tumezaliwa Tanzania, tutafia Tanzania. Ni lazima tuipeleke mbele. Na ndiyo maana ndugu zangu ninawaambia kila ninapoenda mimi ninawasemea Watanzania. Mimi ni Mtanzania, Nimezaliwa Tanzania, nitafia Tanzania, nitaozea Tanzania. Lakini ni lazima niwasemee Watanzania kwa manufaa ya Watanzania wote. Arusha oye! Arusha oye! Ndiyo maana ninapochukua hatua za kufukuza watu wala siogopi. Niliwachagua hadharani, ni lazima niwafukuze hadharani. Wengine wanazungumza ati niwape muda wa kujitetea. Mwizi ajitetee? Ati mnataka mwizi ajitetee? Atakwenda kujitetea mahakamani, lakini mimi ameshatumbuka moja kwa moja. Wanaoona ni shida waende mahakamani, lakini mimi ukifanya kosa ni hapo hapo, kwa sababu Watanzania mmenyanyaka mto muda mrefu. Uende kwenye ardhi ni matatizo, uende kwenye watumishi hewa ni matatizo, mnatafuta kibali cha biashara ni matatizo, ufanye nini ni matatizo. Hatuwezi tukajenga nchi ya matatizo. Ni lazima matatizo yaishe kwa wakina mama, kwa wakina baba, kwa vijana, ili tuwe na Tanzania iliyo na neema ambayo tumepewa na Mungu wetu. Arusha oye! Arusha oye! Arusha oye! Arusha oye! Nitoe wito kwa viongozi na wafanyakazi Tanzania nzima, kama walikula vya nyuma waache, kwa sababu hawatapona. Nasema hawatapona, na wala hakuna mtu ambaye nitamuogopa. Mimi ndiye rais. Nasema uongo jamani? Mimi si ndio rais? Nani mwingine mkubwa zaidi ya rais? Kwa hiyo wajirekebishe, washughulikie shida za Watanzania. Ambaye hawezi kukwenda na spidi yangu aache kazi hata leo. Watanzania wako wengi wenye kuweza kufanya kazi. Watanzania wako wengi wanatafuta kazi.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri wakati Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akitoka kutunuku kamisheni kwa maafisa wapya 586 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, kundi la 58 la mwaka 2015 waliomaliza mafunzo yao katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli, yani TMA, mkoani Arusha. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.